Mkuu wa wilaya ya Kati akiongozana na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kati ameamua kuweka kambi kwa muda katika hospitali ya Chwaka kwa kufanya usafi wa mazingira. Lengo la kufanya usafi katika kituo hicho ni baada ya kufanya ziara siku mbili zilizopita na kuona mazingira yasiyoridhisha nje ya hospitali hiyo pamoja na nyumba anayotakiwa kukaa daktari. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Bi Hamida Hamis Musa anasema walikaa kwa pamoja na wafanyakazi hao ili kuwasikiliza na kufikia mwafaka wa changamoto iliyopo katika kituo hicho.
Ilikuwa ni ziara ya kushtukiza kwa sababu tuliplani kufanya hivyo. Tukakuta kituo kimefungwa, kukaa kuna changamoto za hapa na pale, lakini baadaye tulielekezana kwamba tukutane na watendaji wa kituo hiki. Bahati nzuri tumekutana, tukakaa nao kwa pamoja, watueleze yale ambayo yamewasibu mpaka kituo kikaa katika hali ile ambayo tumekutana nayo. Bahati nzuri ni wafanyakazi waelewa na wameelewa kile ambacho tulikidhamiria, na sasa na wao wamefahamu kwa undani nini ugatuzi, kwa sababu pale awali ilikuwa pengine sisi na wao ile concept ya ugatuzi ilikuwa pengine haiko sawa.
Akizungumza na KTV TZ Online, daktari dhamana wa kituo hicho Riziki Salum anaelezea sababu iliyowapelekea kuacha kukaa katika nyumba waliopewa na serikali.
La mwanzo ni uhaba wa wafanyakazi. Kwa vile juzi alipokuja mkuu wa wilaya, kilichothibitika kwamba hospitali yetu inahitajika kutoa huduma masaa 24. Hospitali yetu ina daktari mmoja, mimi peke yangu. Siwezi kukaa ndani ya masaa 24 nikatoa huduma kwa muda wote. Lazima tu nitahitaji off. Kwa hiyo nikiwa off atakuwepo nani? Lakini juzi tumeliongelea hilo ofisini kwake kwamba tutapatiwa daktari ambaye atakuwa ni wa pili, halafu pia tutaongezwa manesi ambao wakusaidia katika huduma ya kuzalisha, na tutaanza hiyo shift ya kuingia kwa ndani ya masaa 24 kituo ili kiweze kufanya kazi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati anasema mategemeo yao baada ya kufanya usafi huo ni kuona daktari anahamia kwenye nyumba hiyo Jumatatu kama kauli ya mkuu wa wilaya ilivyosema.
Agizo la mkuu wa wilaya linatakiwa rasmi kuanzia Jumatatu watendaji wetu waanze kukaa humu ndani, na jitihada zetu hizi tunatarajia Jumatatu waanze kuingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo jitihada ambazo tumezifanya leo ambamo inajumuisha utengenezaji wa mageti, geti la mwanzo kuingia ndani ya hospitali, geti la pili kuingia ndani ya hospitali, ndani ya nyumba ya daktari, lakini vile vile kusafisha nyumba ya daktari, kurekebisha madirisha na vitasa vya milango, pamoja na juhudi nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea, utengenezaji wa vyoo na mengineo kama hayo. Hali halisi iliyomo sasa hivi kuna kalika, lakini kama kutaka kuonyesha mwendelezo mzuri, tutahakikisha Ijumaa tatu usiku wahusika waanze kukaa, kwa sababu wenyewe wamekuwa na haraka zaidi kuliko tulivyotarajia.
Kwa upande wao, wafanyakazi wa halmashauri walikuwa na haya ya kusema.
Sababisha haswa hali iliyokuwa sio nzuri hichi kituo cha afya na hii nyumba zao za kulala, kwa sababu watu hawakae. La angekuwa watu wanakaa, hichi kituo angekishughulikia na akakihudumia.
Mazingira yalikuwa sio masafi, ndio maana tukaamua kuja kufanya usafi hospitali ya Chwaka. Sie kama ni halmashauri, ni jukumu letu kufanya kila kitu, si usafi tu, hata vitu vingine.
Kwa hapa leo kwa zoezi la kufanya usafi katika kituo hiki cha afya, hususan kwa zile nyumba ambazo tunatarajia madaktari kuja kukaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba zile huduma za afya zinafikia wananchi, kwa sababu kituo chetu sio ni kituo kinazalisha hichi. Kwa hiyo ili kuhakikisha zile huduma zinakuwa perfect, kwa hiyo tumekuja kufanya usafi kwa leo kuhakikisha madaktari sasa wanakaa na wananchi wanapata kile ambacho ndoto yao au kile ambacho wanastahiki.